Karibuni tena tutafakari pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio, na tafakuri yetu ni ile ile inayosema Kristo atakuja tena. Ujumbe wetu wa leo unasema ujio wa kwanza wa Yesu na sheria au Torati. Torati ni amri, sheria na hukumu alizopewa Musa na Mungu huko mlima Horebu ili Waisraeli wazishike au wazifuate. Tunaweza tukapata maelezo haya katika Malaki sura ya 4 mstari wa 4. Mojawapo ya sheria au amri katika Torati ni kuishika Sabato, na hii tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 8. Sasa kumekuwepo na wale wanaoishika Sabato mpaka leo hii na ambao wanaona wale wasioshika Sabato kuwa ni wavunjaji wa Torati au amri za Mungu. Lakini ikiwa kama kutokuishika Sabato ni dhambi, basi nadhani Yesu angekuwa mtuhumiwa wa kwanza. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu Yesu hakuishika Sabato. Alitenda miujiza siku ya Sabato na Mafarisayo walimtuhumu kuivunja Sabato. Hii tunasoma katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 10 au Marko sura ya 3 mstari wa 2, na vile vile tunaweza tukaisoma katika Yohana sura ya 9 mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Tunasoma hivi katika Injili ya Luka. Tena siku moja ya Sabato, Yesu alikuwa akipita katika mashamba ya nafaka. Nao wanafunzi wake wakaanza kuvunja masuke ya nafaka au masuke ya ngano, wakayafikicha kwa mikono yao na kula punje zao. Baadhi ya Mafarisayo wakamuuliza Yesu, mbona mnafanya mambo yasiyo halali kufanywa siku ya Sabato? Hii tunaisoma katika Luka sura ya 6 mstari wa 1 mpaka ule wa 2. Lakini Yesu anasema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka ule wa 18, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 17 mpaka wa 20. Maneno haya ya Yesu yamewatatiza sana wengi, wakidhani Yesu aliivunja Sabato na papo hapo anadai hakuja kuitangua Torati. Na wale ambao wanang'ang'ania Sabato nao wanadai kwamba Yesu aliitetea Sabato, ijapokuwa tunaona alituhumiwa kwa kutokuishika Sabato. Sasa hebu tuyatafakari maneno ya Yesu kwa undani tuweze kuyatambua. Yesu anasema, sikuja kuitangua Torati bali kuitimiliza. Sasa tujiulize, kuitimiliza maana yake ni nini? Kutimiliza kwa maana nyingine ni kuikamilisha, au kwa Kiingereza tunasema to complete au to finalize. Hii inamaanisha Torati ilikuwa na mapungufu, ilikuwa haijakamilika. Kwa mfano, Yesu aliwauliza washika Sabato, yani Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Na hii tunasoma katika Luka 14 mstari ule wa 3. Manake Yesu anahoji mapungufu yaliyoko katika Sabato. Vile vile aliwauliza, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato?
Luka 14 mstari ule wa 5. Tunasoma pia maneno ambayo yanashabihiana na haya katika Wakorinto hivi: kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe? Na hii inapatikana katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari ule wa 9. Sasa ukiangalia maswali haya na mengineyo aliyohoji Yesu juu ya Sabato au Torati au tuseme sheria, inamaanisha kulikuwa na tatizo katika sheria yenyewe. Kwa mfano, Yesu aliwaita Mafarisayo na waandishi viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Na hii tunaipata katika Mathayo 23 mstari ule wa 24, kwa sababu kulikuwa na sheria za kuhakikisha kwamba mdudu haingii katika kinywaji. Lakini Yesu akaona kwamba wao wanahangaika na mambo madogo, lakini wanasahau mambo makubwa. Pia katika Torati kulikuwa na sheria nyingi nyingi tu. Kwa mfano, kulikuwa na sheria ya kunyoa nywele. Kwa mfano, ukisoma Walawi sura ya 19 mstari ule wa 27, utaona sheria ya kunyoa denge ambayo inasema, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Kulikuwa na sheria ya wanawake kuto kuvaa nguo za wanaume, na wanaume vivyo hivyo walinyimwa kuvaa nguo za wanawake. Na hii ipo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Kwa ujumla, Kumbukumbu la Sheria limesheheni sheria za kutosha na hukumu kwa atakayevunja sheria hizo. Hata nyingine zilipelekea mtu kuuawa kwa kupigwa kwa mawe na vitu kama hivyo. Lakini sheria hizi hazikuwa kamilifu, kwani Mungu anasema hivi katika Yeremia: angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Hii tunaipata katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 mpaka ule wa 32. Torati ni sheria kama tulivyosema, lakini Biblia inasema mtu hawezi kuhesabiwa haki kwa kutii sheria. Hii tunaisoma katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16, kwamba mtu hawezi kuhesabiwa haki kwa kutii sheria. Hakuna binadamu yeyote aliyekubaliwa kuwa mwadilifu mbele yake Mungu kwa kushika sheria. Hii tunaisoma katika Warumi sura ya 3 mstari wa 20. Kwa mfano, Yesu alimwambia yule kijana tajiri aliyeshika sheria kwa ukamilifu kuwa ili aweze kuwa mkamilifu akauze mali zake awape fedha maskini. Na hii tunaipata katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 21. Sasa basi, utaona kabla ya Yesu watu walikuwa chini ya sheria kama Biblia inavyosema. Basi tunafahamu ya kwamba maagizo yote ya sheria ya Musa yanawahusu wale walio chini ya sheria hiyo. Na hii tunaisoma katika Warumi sura ya 3 mstari wa 19. Kwa vile kuwa chini ya sheria sio vyema, Yesu alikuja kukamilisha Torati kwa kutuondoa chini ya sheria na kutuunganisha tena na Mungu kwa njia ya neema na sio tena ya sheria. Biblia inasema, lakini Sasa sisi hatupo chini ya sheria, bali chini ya neema. Na jambo hilo tunalisoma katika Warumi sura ya 6 mstari wa 14. Sheria ilikuwa kama kiongozi wa kutufikisha kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini sasa kwa kuwa imani imekuja, hatusimamiwi tena na sheria. Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 24 mpaka wa 25. Haimaanishi hatufuati sheria na maagizo ya Mungu, bali kwa njia ya Kristo Yesu hatutawaliwi na sheria tena, bali tunaiishi sheria. Yaani sheria ipo moyoni mwetu. Kama Mungu anavyonena katika Yeremia, anasema hivi: baada ya siku hizo nitafanya agano lifuatalo na Waisraeli, nitaiweka sheria yangu ndani yao na kuiandika katika mioyo yao. Mimi nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Tunaisoma hiyo katika Yeremia 31 mstari ule wa 33. Sasa Mungu alimaanisha nini? Itabidi tuachie hapo kwa leo ili tuendelee tena na tafakuri hii hii hapo kesho. Tumsifu Yesu Kristo.